Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu wapenzi watazamaji, karibuni tena katika silsila yetu ya fiqh siyam ama fiqh ya funga na mambo yanayofungamana na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Taban, katika maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuumba binadamu waume na wake, na katika maumbile yake ni kuoana binadamu, na katika kuoana kuna lile tendo ambalo kwamba linajulikana kama tendo la ndoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakataza watu kufanya tendo kama hili katika mchana wa Ramadhani. Naam, na mwanzo alikuwa wamezuia kabisa hata usiku wa Ramadhani, lakini baadaye Mwenyezi Mungu akateremsha aya akasema, uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum, imekuwa ni halali kwenu usiku wa funga, yani umefunga mchana, inapofika usiku unaweza kulala na mke wako, lakini katika mchana wa Ramadhani haifai kabisa kulala na mke wako, na ukilala naye kwa makusudi na unajua kuwa ni haramu, basi kafara yake ni kufunga miezi miwili mfululizo kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, tumesema kunatakikana mambo matatu ili iwe jimai inahesabika ni yenye kufunguza ama kufuturisha mchana wa Ramadhani. Sifa ya kwanza ama jambo la kwanza, awe mwenye kufanya ile jimai ni amid, anafanya kwa kusudi. Nini maana ya kufanya kwa kusudi? Yani sio kuwa anafanya kwa kusahau. Kuna mwingine amesahau, pengine asubuhi amemtamani mke wake lakini amesahau kama ni mchana wa Ramadhani, akaenda akalala naye. Huyo bila shaka achukuliwi, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, rufia an ummati alkhata'u wan-nisyanu wa mastukrihu. Mambo matatu yamerufaishwa kwa ummati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam: kukosea, kusahau na mambo walolazimishwa ama waliofanya kwa kulazimishwa. Kwa hivyo huyu ikiwa amesahau akaenda akalala na mke wake, na ikiwa wote wamesahau taban, ikiwa mke anajua na akafanya kusudi, basi atakuwa anajifunguza. Lakini mume amesahau akalala na mke wake, basi haina neno, haifunguzi. Lakini pindi atakapokumbuka, hata kama lile tendo hawajalimaliza, akikumbuka ni moja kwa moja ana stop pale pale, kwa sababu akiendeleza amefungua. Naam, kwa sababu kitu kilichozuia yeye kutofungua ilikuwa ni kwa sababu amesahau, lakini ikishaondoka sahau, moja kwa moja inafunguza. Jambo la pili, awe ni alim, yani ni mwenye kujua kuwa kulala ndani ya mwezi wa Ramadhani ama kufanya tendo la ndoa ndani ya mwezi wa Ramadhani linavunja saumu. Naam, awe ni alim. Hapa anatoka mtu ambaye kwamba hajui, kwa mfano ndo mwanzo anza kusilimu, mtu pengine amesilimu ndani ya Ramadhani na hajasoma, siku ya pili mchana akaenda akalala na mke wake, huyu hajajua, kwa hivyo haimfuturishi. Ni sharti awe anajua kuwa ni haramu kulala na mke wake ndani ya mwezi wa Ramadhani ama kulala na mume wake ndani ya mwezi wa Ramadhani. Jambo la tatu ni asiwe amelazimishwa. Naam, kama tulivyosema katika mambo matatu aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mtu hurufaishwa ama huepushwa nayo ni kulazimishwa. Ikrah. Ikrah ni nini? Ni umshike mtu kilazima afanye jambo. Naam, kuwa fanya hili, bila hivyo nitakudhuru. Mtu akilazimishwa kwa mfano mchana wa Ramadhani kufanya jimai, basi haimfunguzi hiyo, hapati madhambi wala haimfunguzi, yani haimfuturishi na kubatilisha saumu yake siku kama ile. Lakini ikrah inakuwa ni kwa masharti. Naam, sharti la kwanza awe yule mwenye kukulazimisha anazo nguvu za kukushinda, na uwe wewe unayelazimishwa mbele ya nguvu za yule ni dhaifu. Pengine mtu amekusimamia na gani ama watu wawili watatu, wewe huna lolote, utajitetea vipi? Kwa hivyo yakipatikana masharti kama hayo, ule wakati anakulazimisha yeye amekuzidi kwa nguvu, na kuna uwezekano lau utajizuia ama lau utakataa kufanya kile anachokulazimisha atakudhuru. Kuna uwezekano lau atakataa kile anachokulazimisha kuwa atakudhuru, basi hapo Inakuwa haikufuturishi. Lakini sio unapatiliza. Nini maana kupatiliza? Yani unajua huyu hana nguvu za kunishinda mimi, amekuja na nilazimisha kufanya tendo la ndoa, na wewe ukaenda ukafanya moja kwa moja ukawa unapatiliza chance kama hiyo. La, ni kuwa amekuzidi kwa nguvu na kuna uwezekano mkubwa, naam, kuwa atakudhuru. Unamwona iko serious, ataka kukudhuru kama utakuwa hujalifanya ama hujafuata vile alivyokulazimisha, basi wakati kama huo itakuwa haikufuturishi saumu yako. Kwa hivyo wakati gani jimai ama tendo la ndoa linakuwa ni lenye kufuturisha? Ni pindi mtu anapofanya kwa kusudi na anapofanya kwa kujua, yani anajua kuwa hili tendo halifai katika mchana wa Ramadhani, na anafanya kwa khiari yake mwenyewe, kwa kutaka mwenyewe, sio kwa kulazimishwa. Na mtu akilazimishwa, hata kama tendo la jimai, huwa analifanya tu basi tu amalizane na kule kulazimishwa, lakini sio mtu wajisikilia ladha, unalifanya kwa furaha. Hiyo itakuwa si kulazimishwa tena, itakuwa inavunja moja kwa moja saumu yako. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.